Up? It's your beautiful mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, feel at home and feel welcome. And I want to start by saying makeup by me. Yeah, baby. I did this makeup today. Yeah, class. Yeah, nilikuwa nafundisha mwanafunzi, nikajipaka makeup na mimi nikataradadi accessories from my shop. Mwenye anataka accessories akuje, nitaweka namba hapo chini. Mimi napatikana Mombasa, Mshomoroni, Ngangari stage. Hapo ndo mimi niko. I know I look good, just oh God. I look so beautiful. Imagine venye nakaa hivi goddess, alafu mwanaume atoke huko aniekelee mbao. Yeah. I just want to talk about, inaitwaje, gender bias equivalent. Gender inaitwaje ile GBV. Gender bias violence hiyo. So today nikiwa nataka kufanya video zangu za TikTok, after huwa nimefanya hivi makeup, I go on and lip sync to some song and blah blah blah. So nilipokuwa TikTok, so nikasema acha niingie TikTok nitafute voice yoyote, I make a voice. So as I was going through TikTok nikapata kuna mwimbaji anaitwa Osinachi. Huyu mwenye ameimba Ekwueme Ekwueme. Mnajua hiyo song? Hiyo song mimi sijui vizuri, but I love it. It's so separational. It's so separational. I mean, it's so, yani ile inakuingia ndani ya roho, inakufanya feel it's so, yani spiritual. Yani ile inaitwaje? Jamani. Yani ile inakuingia ndani ya nafsi, yani unasikia utukuze Mungu. Hiyo it's so spiritual, and it's so spiritual. Hiyo nyimbo. Sasa me I had last week, mwisho mwisho hivi wiki ikiisha, niliona RIP RIP Osinachi. Mimi pia nikafeel vibaya ndani ya roho, but sikujua mwanamke watu amekufa kwa nini. Niliposikia, I just heard, nilisoma mahali, sikusikia, nilisoma mahali alikuwa ICU. Kasema maybe she was sick ama nini. Today the mwingine hapo ndo alikuwa anaelezea how she died. Do you know that this woman is married to a pastor? Pastor, Bwana asifiwe. Yeah, Bwana amesema. Yeah. How? Pastor. Now pastor ni mwanaume. So the pastor, oh Jesus Christ. Men can be so evil, not all men. Some men can be so evil. Very evil. Na wanajificha kwa ngozi ya kondoo. Kama huyu pastor alikuwa anapiga bibi yake, kumbe bibi yake alikuwa anaimba hivyo. It's so emotional because she was in pain. She had a mental disturbing, mental something. She was not okay. So she used to, alikuwa ana transfer ile pain yake kwa wimbo. Si tunadhani mtu ameingiwa na roho. Hakuna roho, maskini mama watu alikuwa anaumia. How can you be that evil? At the end of the day utaenda kusimama kwenye kanisa, Bwana asifiwe. Biblia inasema umpige mke wako. How can you be that way? So the story is that bwana alimpiga bibi. Alimpiga bibi kipigo mpaka bibi akaenda koma siku 5. Hapo kwa siku 5 I'm not quite sure, but nimesoma tu mahali ni 5 days. Koma 5 days, siku ya 5 akafa. Why? Why? Umechoka mtoto watu, si umregeshe kwao? Hata huwezi mregesha kwao, mwambie aende. Toka ndani ya nyumba yangu. Toka, sitaki kukuona. Na wewe ukifukuzwa toka uende, usingoje kifo. Sometimes ni sawa umempenda mtu, lakini mapenzi yasikuue dadangu. Ah jamani. Mapenzi yasikugeuze wewe umekuwa mpira. Haifai. Tunasema ndoa si kamilifu, sawa. Ndoa ina mapungufu yake, sawa, lakini ndoa si kipigo dadangu. You're not supposed to be beaten inside marriages and forget about this bullshit ya ancestors wenye wanashinda kusema mwanamke lazima apigwe. No! Mamako akikwambia vumilia, mwambie wewe njoo uishi naye uvumilie. Sijui babangu alinifanya, unajua babako alinichapa kibao na mimi mpaka leo wewe ulikaa mimi sikai. Dunia wakati ule na wakati sasa imekuwa tofauti. Wewe yani hivi usikii kila siku watu wanakufa. Wakati ule walikuwa wanauoga kidogo. Siku hizi wanaume hawana uoga kabisa. Left, right and center wanaume wanauliwa because wamepigwa na bwana zao.
Wamepigwa sijui na boyfriend, sijui amefanya nini na mtu ambaye hata hajakuoa. Mama, kwa nini? Jipende, unampenda lakini wewe jipende mwanzo. Mamako amesema sawa, mamako anaweza kuwa si mkweli. Mamako amekwambia ukae sawa, but that's not the right thing to do. Sawa, unaenda kwa mamako, nimelia. Mume wangu jana alinipiga. Ameona kabisa umefura. Ameona, lakini anakuambia wewe unajua babako alimfanya nini mimi? Huyo ni babangu lakini hajakuua mpaka sasa hivi. Mimi huyu unaona mwanaume ataniua. Amka. Unampenda lakini sawa, tembea uende. Maisha yako yana thamani sana kuliko lile pendo ambao umepatia mtu na alitaki. Maisha yetu yana thamani sana kuliko chochote kile. Usipojiangalia wewe, jiangalie watu wengine ambao wanakupenda nje. Mimi nikija nikifa watu watakaaje? Kama una watoto, fikiria watoto wangu. Huyu mwanaume ameanza kunipiga sasa, si mara kwanza, si mara pili, si mara tatu, mwisho wa kwisha ataniua huyu. Toka uende. Ni vigumu, sikwambii, yani sikatai kutoka uende, ni vigumu. Ni vigumu, lakini mama, you can survive. Yani ni afadhali utoke usemwe, usurvive maneno kuliko urudi upigwe uliwe. Si rahisi. Na kuna mtu ambaye atakukubali. So wewe ni uwe kama vile nilikuwa nawaambia, wewe mwenyewe ujiprepare mentalation. Jiprepare mentalation yako mwenyewe, mimi natoka naanzaje? Na pale ndio pale nawaambia mwanamke jisimamie kikazi jamani, litakalo uwe na ujasiri wa kutoka. Haya yote yanatoka kwa sababu nakaa kwa sababu ya watoto wangu, wajua sina pa kwenda, sina kazi. Una kazi mama, lakini ungekuwa unauza njugu ungetoka. Tutafute cha kufanya wanawake. Yule alikuwa na cha kufanya, lakini yule Osinachi yake ilikuwa ni zile tabia za kitambo. Unafaa kuvumilia ndoa. Hata mume wako akikutwanga na kwambia kile kinu, uvumilie ndoa. Sasa hivi si hivyo. Sasa hivi wanaume wameingiwa, si wanaume si wanawake, sote tumeingiwa na roho ya unyama. Ukiona haiwork nenda mama. Siku ya kwanza amekutia kibao, sawa, ukitaka kusamehea ni yako wewe mwenyewe. Siku ya pili, ya tatu nenda mama. Tafadhali mbele ya Mungu toka uende, yani peupe. Nenda tu. Hauna pa kwenda lakini wewe nenda. Huyu msemo wa kitambo, lazima mwanamke apigwe. Hakuna kupigwa kwa wanawake. Eti ndo ndoa idumu, hakuna. Basi eti hujamosha mkono kofi. Sijui ukupika chakula leo ulikuwa umwa kofi. Kwa nini umeumwa maisha gani? Maana maskini huyo mama yenyewe mnamuona, mama yule mcha Mungu alipigwa kwa sababu ya kipi? Yani hata ukitaka kukaa uangalie yule mwanamke alipigwa kwa sababu ya kipi jamani? Ingekuwa mimi mami kierere ningesema alileta mdomo akamsaba kofi. Lakini yule mwanamke alipigwa na kipi? Yaani mwanamke ni mtulivu. Mwanamke alikuwa mnyenyekevu. Tena hao ni wale wanawake wa kitambo, wale ambao hata sisi siku hizi tuna maruerue ya ndoa. Wanawake wa kitambo wanathamini ndoa zao, wanathamini wa baba wao. Yaani baba wake yani ni kama Mungu wa pili. Yani anambembeleza. Sisi hatujui kubembeleza wanaume siku hizi. Mama wa kitambo ndo anajua kumbembeleza mume wake. Ameingia saa 7 za usiku, hata kama hiyo saa ngapi ataamka, amtengenezee chakula, amwekee ndani ya meza, mgoje yale amalize, uende ukalale. Wewe unaweza fanya hivyo? Mimi sifanyi kazi hiyo mwenzangu. Ulivyokuja huko alikuwa kwambia wewe ndio ukakae mpaka saa 7 za usiku nani? Sasa hapo ndo mimi naweza pigwa. Alikataa kuniwekea chakula. Lakini mwanamume mnyenyekevu nini na nini. Na tena siku zote hawa wanawake ndo nyenyekevu ndo wa jamani wanapata wanaume. Yaani kwa nini? Toka mama. Hatukatai wewe ni mpole, hatukatai ndoa lazima uvumilie, lakini mvumilivu ya mapigo mama, nenda. It's not a must. Haifai. Ukiona haiwezekani mama, nenda. Usigeuzwe punching bag. Is it worthy? It's not. Nakaa kwa sababu ya watoto. Wajua sina kazi. Nikitoka nitaenda wapi? Mimi leo hii nakwambia toka. Uko na Mungu. Lala barabarani wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, lakini kama uko na Mungu na kama una bidii yako mwenzangu, utalala barabarani siku zote. Afadhali ulale barabarani kuliko kukaa na mwanamume mwenye atakupiga, mwisho wa kusha aje akuue. Watu wangapi wanaishi barabarani na maisha yanaendelea? So wakwenu hawakutaki, sawa.
Utapata rafiki ambaye atakuchukua sawa. Rafiki yaweza kuchukua kesho, na si marafiki tuko hivyo. Nitakuingiza ndani ya nyumba yangu leo, kesho kutwa nishakuchoka. Sasa haina shida. Toka kwa rafiki huyu, nenda kwa mwingine, nenda kwa mwingine, lakini wewe ujue nafsi yako iko nani, unajipanga kimaisha pole pole. Afadhali uweke gazeti ama boksi barabarani ulale na wanako, lakini usikae kwenye nyumba ambayo mwanaume anakupiga. Yaani hivi mwisho kusha huyo kwenye jeneza. Tunalia hivi. Kisa na maana ilikuwa tu wewe unasema kwa sababu ya watoto wangu. Sasa watoto wako umewachia nani? Kwa sababu hao watoto ulikuwa unavumilia. Hivi sasa hawakuoni tena. Watoto wako umeachia nani? Si afadhali ungetoka nao ukaenda ukaranda nao barabarani kule, mkalala mahali popote, mkala kwa mapipa, lakini bora watoto wako uko nao. Hai, wanakuona mama yetu huyu hapa, mama yetu atatushughulikia, mama yetu ataangalia nafsi zetu, atatuangalia sisi kama watoto wake, tutakula, tutashiba, tutang'ang'ana na hali yetu ya kimaisha mpaka pale ambapo Mungu atatutoa katika hii hali. Wewe umechagua kifo. Kama huyu mwanaume alikuwa anakutesa wewe, kinachokufanya wewe uone atakaa na watoto wako vizuri ni kipi? Sawa, anakaa kwa sababu ya watoto wangu, hatukatai. Hatukatai, tunakaa kwa sababu ya watoto. Leo hii ukifa watoto watabaki na nani? Dadangu nakuuliza. Umeanguka watoto hivi hata wanafanya kurushia mchanga kwenye kaburi. Ndio huyo umeenda. Watoto umeiachia dunia. Maana yule si mtu. Kama amekuua wewe, ataangaliaje watoto wako? Jipende. Ukishajipenda mama, nafsi yako utaiweka mwanzo. Ukishajipenda mama, na kama vile unasema unapenda watoto wako, utawaweka mwanzo na utatoka uende kwenu. Kama hujaua, rudi. Rudi kwenu mama. Haujaua, hujawachawi wale watu wa kwenu, hujawafanyia lolote kubwa lile la wao kukufukuza. Umechoka, nenda kwenu. Wakikubali sawa, wakikukataa sawa, lakini bora ulitoka na kila mtu akajua ulitoka ukiwa mzima. Maisha, yani maisha yetu yana thamani sana kuliko huo upendo wa huyo mtu mzima ovyo mwenye akupendi. Tujipende wanawake, tujiangalie nafsi zetu. Naongea na wewe ambapo jana usiku alikutia kofi, leo hii umeamka umelia we, mwisho wa kesho umerudi pale pale, sina pa kwenda. Mimi nakwambia afadhali utoke ulale barabarani kuliko ukae kwa hiyo nyumba, atakuua mbele ya Mungu. Na ndio hiyo ina happen siku hizi. Kofi, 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 ngumi, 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 kesho teke, kesho kutwa ashakudunga kisu, amekusukuma kwa balcony. Inakuwaje? Ndio huyo alianguka, amekudundika mabunda ya kisawa sawa mwanaume na mijiguvu yake yote ile hivi, hata paka unaenda ICU. Inakuwaje? Inakuwaje? Lakini jipende, jipende, jipende dadangu, jipende. Na kama umeamua kukaa mama, sasa naona basi itabidi umenunua visilaha. Kama umeamua kukaa mama, na wewe pia ndondi zako uwe nazo. Maana si kila siku wewe utakuwa bondia tu, wewe ndio unapigwa tu kila siku, yeye amekuwa bondia wa kukutandika wewe vipi? Nunua frying pan nzito mama. Ndio nakwambia mwanamke, ukienda kununua vitu, nunua vitu vizito, sufuria nzito, frying pan nzito. Ile siku atakuletea tu mwe frying pan ya kichwa, kwa kimbia, nenda, nenda kunaitwaje polisi, utajua mwenyewe huko mbele mbele. Hata akija akiamka, imekuwaje baba nilikupiga? Wewe si ulikuwa unataka kunipiga mimi nimekupiga wa kwanza. Polisi hao. Kama polisi watakusikiza sawa, kama hawakusikiza hakikisha majirani wamekuja wakashuhudia uovu wake. Uovu wake. Mimi nakumbuka mamangu alikuwa ananiambia mimi vyote vyote mwanamume yuweza mfanyia, lakini kumpiga hapana. Sikuwa najua mpaka nilipokuwa mtu mzima ndo nikaja nikajua moja ongeza na nyingine nini ilifanyika. Watu wakaachana. Lakini mamangu alikuwa ananipatia visa. Yeye ananiambia ile siku mwanaume atakuja kumpiga. Alipigwa mara kwanza lakini hawezi ruhusu mwanaume ampige tena. Ile siku mwanaume atakuja kumpiga, atatoka aende, lakini naye atahakikisha alichokimfanyia mwanaume hata waisahau.
Alikuwa ananiambia yeye akija akipigwa na mwanamke atamwacha aende, lakini ataenda kuchukua wamama wote wa kijiji, wamama, washangazi, sijui nani, bora ni mwanamke, bora ni mwanamke yoyote, watakuja watamtengeneza, yani watamchapa kama mtoto. Wewe si unajua kupiga mwanamke? Hata sasa wanawake wakupige wewe uone kinacho huwa mtu anasikiaje. Mangu alikuwa ananiambia hivyo. Ama ananiambia hata usijali mwenzangu, ya kupiga beba virago vyako nenda. Hakuna mambo ya kuvumilia kwenye ndoa. Na mama wote ambao wanaambia watoto wao wavumilie kwenye ndoa kwa kuwa wanapigwa, mama anakwambia utakuja kuletewa maiti mbele ya mlango wako na utashindwa cha kusema wewe. Mtoto wako utakuwa umemuua mwenyewe. Mwenyewe ulimuua mtoto wako, maana alikuja akakwambia mama mimi napigwa, mama kule mimi sielewi, mama hivi na hivi, lakini ukamwambia vumilia mwanangu, unajua babako alinitia vibao viwili, vibao viwili utaenda, yani utalinganisha na mtoto wako anapigwa hadi anapigwa na yani mnajua venye wanaume huwa wanapiga watu. Usipoteze maisha ya mtoto wako kwa maana hutaki kusemwa na marafiki zako mtoto wako ameachwa kwenye ndoa. Usipoteze maisha ya mtoto wako kwa kuwa hutaki aje nyumbani akuletee majukumu ya wajukuu wako. Mwacha aje. Vile ulimlea ndo vile vile mtakavyolea wajukuu na watakuwa mama. Na yeye hapo wajuaje utakuwa unamshikia mtoto na yeye aende akatafuta kibarua na labda atafungukiwa na njia. Kwa sababu wamama wengine wako na hizo akili mbaya. Nimlete nyumbani sasa ana watoto wengi, tena tunaanza kuwa na shida. Mpokee mwanako ama utapokea maiti mbele ya Mungu. Na usitake kuona uzuri wa ukwe wako ukasahau kuwa mtoto wako anaumia. Unajua kuna wengine utakuja, mimi nadhani huyo Osinachi alienda akasema kwao, lakini watu wakaona huyu ni pasta, pasta hawezi fanya hivyo. Pasta atapigaje mwanamke? Pasta atakuwaje mtu mbaya? Pasta kuombea watu mpaka wanapona atakuwaje mtu mbaya? Ndio maana alikuwa hana kimbilio, maskini ya Mungu. Alikuwa hana pa kwenda, maana kila mtu anaamini pasta ni mtu wa maana sana. Kila mtu anaamini huyu pasta hawezi hata kunyanyua mkono. Tena pasta huyo huyo alikuwa mstari wa mbele, oh, usipige mwana wenyewe, bala kumpiga mwana wenyewe, mwacha aende kwao. Akahubiri mpaka kanisani. Huyu huyu pasta leo hii anakuja anamdundika mwana wa mwenzake mpaka anampeleka koma ndani ya siku 5. Siku ya 5 mtoto wa watu anakufa. Wewe mama umekuja ukaambiwa na mtoto wako kuwa mama mimi naumia, ukasema mke wangu mimi, mke wangu hawezi, mke wangu ni mpole yule, mke wangu mzuri sana, hakuna shida, huyo mke wako atakuletea maiti kwenye mlango wako, utazika, utalia mama, ndio atakuwa yashakuwa. Wale wajukuu uliokuwa hutaki kuwalea mama, ni jukumu lako sasa. Upya hapo mwenzangu, upya. Wewe si ulikuwa umeruka hospitali, sasa ukaingia matangani. Afadhali ungeenda hospitali ukaenda ukamwona mwanako vizuri akiwa bado yuko hai, ukampoza akarudi nyumbani. Wewe uliruka hospitali ukasema hata si mgonjwa yule, haumwi. Matanga yamekuja kufuata nyumbani kwako mama. Sasa jiangalie. Na hii wote ni kwa wanawake, ni kwa wanaume. Baba wewe ukiona mke wako haeleweki, mke wako kila saa amekushinda nguvu, baba kila saa ni kukupiga, kwa kuwa wewe ni mtu mpole, baba nenda. Nenda, watoto wako usiwaache bila baba wale. Nenda. Nenda mwenzangu, mwisho wa kusha uje ulee watoto wako mtu mzima. Nenda, utakuja ukiwa ukiangalia wana wako. Ikiwezekana pigana na huyo mama kikoti, uchukue watoto wako uishi naye. Hii ni kote kote, kwa wanaume na kwa wanawake. Hakuna binadamu ambaye anafaa kupigwa kwa sababu eti ya ndoa. Hakuna binadamu ambaye anafaa ang'ang'anie avumilie ndani ya ndoa kwa kuwa eti mmeoana, kwa kuwa eti watu watasema nini, kwa kuwa ala, haijalishi baba. Kama wewe ni mwanaume na umeona mwanamke amekuchosha na umeona mwanamke yeye amekuwa bondia ndani ya nyumba, baba sema na mapema kabla tukuzike. Ni sawa wengine watakucheka, ni sawa wengine watasema mwanaume gani yule apigwe na mwanamke, lakini jiokoe nafsi yako, jiokoe uhai wako, jiokoe maisha yako na maisha ya wengine, usije ukatia wengine uchungu ambao hawakutarajia. Toka baba, nenda. Afadhali uitwe mwanamume mwenye hana akili, afadhali uitwe mwanamume mwenye hana ujasiri, afadhali uitwe mwanamume gani yule, lakini baba umeokoa nafsi yako, mwisho wa kusha utaishi maisha yako marefu vizuri. And it's your beautiful soul mommy. I love you all so much. Thank you for always being there for me. Don't forget to subscribe. Bye.